Lakini nukta za msingi ambazo pia nataka kuzigusia, na hizi zinatugusa sana sisi walinganizi. Moja katika nukta hizo ni sisi kusifika na sifa ya upole, arifqu wallinu fi da'wati ila Allah ta'ala, kuwa na upole katika kulingania watu kwa Allah jalla wa ala. Upole uwekwe katika mahala pake. Watu wasiojua wanahitaji kuengwaengwa na kulelewa na kufanywa targhib katika jambo la dini. Watu wasiokuwa na ufahamu katika da'wa, hasa ile dawa ya haki, dawa sahiha, dawa iliyo sahihi, wanahitaji upole wa ziada ili kuwaraghibisha na kuwapendezesha hii dawa. Lakini upole kwa maana ile ya kisheria inayofahamika, tutaeleza kidogo insha Allah. Kwa hiyo linul janib, mtu anapokuwa mpole na wale waliomzunguka, ndugu zake, wazee wake, wanafunzi wake, wadogo na wakubwa, na mujtamaa kwa ujumla, mtu anapoishi katika hali ya upole katika ulinganizi wake na kufanya targhib, Allah subhanahu wa ta'ala hutia tawfik ndani yake. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anapomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an aya 159 katika surat Al Imran, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rahma itokayo kwa Allah jalla wa ala, wewe Muhammad umekuwa laini kwao. Kwanza hii ni tunu, Allah humtunikia mja wake. Ule upole, mtu kuwa na upole na hilmu katika mambo na rifqi na allin, Allah subhanahu wa ta'ala humtunukia mja. Lakini pia ni katika tabia ambazo mtu akijikalifisha kuwa hivyo awa Allah humwafikisha. Kuna wengine wamepewa ashidda katika nyoyo zao na ususuavu. Sasa watakiwa kama ushajijua kwamba wewe una ususuavu wa moyo, basi ulainishe moyo wako katika muamala na watu, kwa sababu huo ulaini ndio anaopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa sababu ya rahma itokayo kwa Allah jalla wa ala, wewe umekuwa mpole kwao. Walau kunta fadda, lau ungelikuwa wewe ni mwenye tabia mbaya. Walau kunta fadda, lau ungelikuwa wewe mwenye tabia mbaya, fedhuli, sayiul akhlaq, tabia zako mbaya, ghalidha alqalbi, mwenye moyo mgumu, lamfaddu min hawlik, basi wangekukimbia walioko pambizoni mwako, kwa sababu tabia zako mbaya, moyo wako mgumu, wewe huna rahma na watu, huna upole, huchungi haki za wakubwa, huwahurumii wadogo wao, wala huheshimu wakubwa wao, husikilizi rai ya mtu. Wewe ni wewe tu, umejitosheleza. Yoyote waweza kumgombesha, yoyote waweza kumtukana, yoyote ukamjibu vibaya kwa lugha kwamba simuogopi mtu mimi. Kwa hiyo umekuwa ni msusuavu. Kuna watu husifika kwa tabia hizo, si tabia za sawa. Haki yenyewe ilivyo ni nzito, yataka ipelekwe kwa upole kwa watu, upole kwa maana ya kisheria unaokubalika. Taeleza kidogo hapa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amesifiwa kwa sifa hiyo kwamba yeye ni mpole, mwenye moyo uliolaini, anaweza kuishi na watu vizuri. Sasa ushahidi wa kwamba wewe unilaini kwao, miongoni mwa athari ambazo takiwa zionekane, Allah subhanahu wa ta'ala asema fa'fu anhum, wasamehe. Fa'fu anhum, wasamehe. Limetokea jambo la kukukwaza wewe katika da'wa, limetokea jambo la kukukwaza katika shakhsia yako, mtu nala an irdik au fi irdika, mtu amekutia aibu au Amekujeruhi katika heshima yako, kuwa laini, samehe. Akikuomba msamaha msamehe, fa'fu anhum, msamehe, wasamehe hao. Kadhalika wastaghfir lahum, waombee msamaha wao. Lakini jambo jingine, washawiruhum fil amri, washauri wao, shauriana nao wao katika mambo, katika jambo. Unataka kufanya jambo, basi waite walio na rai katika wao, shauriana nao. Sifanye kwamba mimi hapa ndio sheikhul qarya, sheikhud dar, mimi ndio shekhe wa mji huu, mimi ndio shekhe wa kijiji hiki, mimi ndio shekhe katika markazia. Sisikilize la mtu. La, wakati mwingine waweza kufanya jambo, waweza kulifanya kwa maamuzi wako, waona kwamba hili ni sawa. Waite, jamani, kuna jambo hili, hebu wasemaje? Sikiliza tu rai zao, na atatia mchango wake, atasema zile rai ambazo zona haziko sawa, wazielekeza kwamba tusifanye hivyo, sawa sawa tufanye hivi. Wawafundisha watu katika kutoa ushauri. Kwa hiyo jambo linapokuja linakuwa ni jambo la pamoja. Kuna wengine wao hushauriana na watu, lakini tayari yeye ana maamuzi yake, si sawa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tusoma sisi katika siyar kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine masahaba wakimshauri mambo, ya Rasulullah, jambo hili walifanya ni rai uliyoiona au ni jambo ni wahi umekuja kwako? Kwenye Badr anasema hii ni rai tu nimeiona, ni mbinu ya kivita. Basi ya Rasulullah, hapa si sawa, tufanye hivi. Kisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam hufuata rai ile na inakuwa na manfaa. Hivi ndivyo watu wanavyoishi. Ad-da'iya ila Allah ta'ala akifuata utaratibu kama huu mahali anapoishi na wale watu wake, atafanikiwa biidhnillahi alkarim. Na kinyume cha hivyo, mafanikio kama yatakuja basi ni kwa tabu sana, kwa uzito mkubwa. Ili dawa ataifanya iwe ngumu kwa sababu ya ule muamala wake alionao. Kwa hiyo faidha azamta, wewe unapoazimia sasa kufanya jambo lolote lile, fatawakkal ala Allah, tawakkal na umtegemee Allah jalla wa ala. Ushaona kwamba jambo hili ndio la sawa, huu ndio msimamo wa haki, watakiwa upitishe kwa watu, waambie watu maamuzi magumu. Wewe tawakkal kwa Allah jalla wa ala, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala ana maelezo mazuri katika aya hii. Kwa hiyo kwa wale ambao wao ni maduati ni vizuri na jambo la kufurahisha, alhamdulillah, sasa hivi ni mara chache kumkuta daia ila Allah basi hana hata tafsiri ya Saadi. Ni jambo la ajabu kabisa litakuwa kwamba huyu ni daia ila Allah, hata ile tafsiri ya Sheikh wal-Imam As-Saadi pia hana. Jambo hili kwa upande wa as-salafiyun ni jambo la ajabu kabisa, kwa halitarajiwi. Alhamdulillah, watu wana raghba na nahdha kubwa ya ununuzi wa vitabu. Kwa hiyo kwa faida zaidi, ili nisichukue muda, rejea katika maelezo ya al-Imamu As-Saadi rahimahullah ta'ala kwenye aya hii, kayasome vizuri pale kwenye aya ya 159 ya suratu Al-Imran. Pana adabu amezieleza pale, soma kwa faida. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia inna Allaha yuhibbu rifqa fil amri kulli, hakika Allah yeye hupenda upole katika jambo lake lote, katika mambo yote. Alhadith akhrajahu al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Mambo yake yote Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiyapendelea kuyafanya kwa upole. Na pia imekuja katika hadithi inna rifqa lam yudha fi shay'in illa zana wama nuzi'a an shay'in illa shana, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Upole haukuwekwa mahali popote pale isipokuwa utalipamba jambo lile, na upole haukuondoshwa mahali popote ila utalitia kasoro jambo lile, itakuwa na aibu. Lakini tunapozungumzia upole hatumaanishi mtu kutanazali katika mambo ambayo ni musallamati katika dini. Yani akatanazali kwa maana akajishusha, akakubali yapitishwe mambo ambayo yanafahamika katika dini kwa dharura au kwa ulazima kwamba ni katika mambo mabaya, kama mambo ya ashirkiyat. Wanasema wajua lazima twende na watu, lakini huyu bwana anafanya kadha, upiga ramli, yule afanya kadha, ili tuyaache kwanza hayo, twende kidogo kidogo. Hapo hakuna kwenda kidogo kidogo. Mambo hayo yakemewe, lakini kwa utaratibu ulio mzuri, kwa utaratibu wa kuelimisha, yasiachwe. Mtu analingania au anapigania, anatetea mambo ambayo ni shirki, ashirku billah, ni shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Analingania kwenye mizimu, analingania kwenye upigaji wa ramli, anawatetea waganga wa kienyeji ambao wanafanya mambo mengi tu ya sha'wadha, yani uchawi na uganga ambao haukubaliki sheria. Sema kwa sababu unajua sote sisi la ilaha illa Allah, kwa hiyo haya mambo kama haya yasije yakatugawa haya. Sasa la ilaha illa Allah ipi wewe unaolingania wakati hawa waivunja hiyo la ilaha illa Allah? Watu wanalingania kwenye alqubur, ibadatul qubur wa ta'dhimul qubur, kuyaadhimisha makaburi katika wajibu usiokuwa wa kisheria. Kwa mfano, yani mfano kama haya, mambo kama haya hayahitaji eti katika rifki ni kuyanyamazia, la, si kunyamazia. Katika rifki ni kuyabainisha kwa njia iliyo sawa, ndio rifki, kwa sababu ya kuwahurumia wale ambao watadanganywa kwenye lile. Nizungumze vizuri, taja aya, ahadith, aqwali za ahlul ilmi juu ya uharamu wa jambo lile, juu ya ubaya wa jambo lile, kwa njia nzuri tu. Kuna watu ambao wanapenda haki watakuelewa katika hilo. Wale wenye maslahi na batili yao hawatakuelewa, au watakuelewa lakini watakupinga. Na ukipingwa haina maana ya kwamba wewe hukutumia upole. Alipingwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa yeye ndiye mfasaha zaidi kuliko watu wote, na hali ya kuwa yeye ni mtu mwenye hishma na adabu na husnul khuluq katika daraja ya juu kabisa ambayo hajafikia mtu yeyote. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Lakini pamoja na hivyo, alipoyasema yale ya sawa, aliambiwa atukana watu. Hakumtukana mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe yazungumze yale ya sawa kwa njia nzuri, hata kusingizia kwamba watukana, basi alishasingiziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini usitukane sasa, usitukane kweli ikawa wewe watukana watu, sasa itakuwa si sawa. Ukasingizia kwamba hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa wewe watukana watu kweli. Wewe usiwe namna hiyo, wewe ifikishe ile haki kwamba hili jambo halipo, hili jambo halifai, hili jambo ni haramu, mfano yani, lakini kwa ushahidi huu na kauli hizi na kauli zile, achana na shakhsiyati zao. Hili jambo ni jambo muhimu sana katika ufikishaji wa da'wa, hususan kwa watu ambao bado hawajafahamu haki. Wa ila mtu muanid, mpinzani, anayeleta upinzani wa haki kwa makusudi. Qur'ani imekwenda na watu hawa kwa kadri ya hali zao. Mtu asije akasema angalia Musa na Harun alayhi salatu wassalam walitumwa kwa Firaun, na Firaun alikuwa ni jabbar mpaka akadai kwamba yeye ndiye Rabbul Alamin, akatangaza ana rabbukumul a'la. Lakini Musa na Harun waliambiwa faqula lahu qawlan layyina, waambieni maneno laini. Na mwanzo utaambiwa maneno laini, maneno laini, lakini umekuwa mpinzani sasa. Hebu angalia Al-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi, aliambiwa kidogo kidogo, lakini alipoleta jeuri ilikuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala akamrarua kikweli kweli ndani ya Qur'an. Soma suratul Qalam, akasifiwa kwa sifa zake pale, hammazim masha'im binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim. Halafu akaambiwaje? Utullin ba'da dhalika zanim, ni msusuwavu kabisa huyu mtu, lakini baada ya yote ni mwana wa zina, mwana haramu huyu. Qur'ani hiyo yamcharaza nani? Al-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi. Kwa nini amefikia daraja hiyo? An kana dha mali wa banin, kwa sababu tu kuwa ana mali, Ana watoto, ndio aleta kibri, maana aleta kibri kikubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ninaposema kwamba tuzungumze kwa upole, kwa hishma, naam, hiyo ndio asili katika da'wa. Mwanzo unawafikisha watu kwa upole, lakini kuna mtu anaweza kuleta ujeuri wa hali ya juu katika da'wa, akidhania kwamba wale walioshikana na haki ni watu madhaifu, ni watu madhalili. Hawa wakati mwingine kidogo wanaonjeshwa maneno yanayostahiki kwao. Ndio uslubu wa Qur'an, ndio uslubu wa Qur'an. Lakini kila kitu kinawekwa katika mahala pake. Hilo litakuja katika mlango wa hikma sasa. Lakini nilipozungumza upole, bad'a dhi bad'in, pale unapoanza jambo katika ulinganizi, hakikisha unafanya targhibu kwa watu na kuwalingania kwa watu kwa njia nzuri, kwa lugha iliyo nzuri. Uangalie watu wazima katika wao, angalie watoto wadogo, angalie marika yako, kila mmoja mpe haki yake na heshima yake, wavumilie, wasamehe, waite kwenye haki kwa upole kabisa, wabainishie adilla min alkitabi was sunna, usiwafanyie tamthil, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowatuma baadhi ya masahaba zake kwenda kulingania, akawaambia yassira wala tuassira, wabashira wala tunaffira, watatawaa wala takhtalifa. Fanyeni wepesi wala msifanye uzito kwa watu. Nendeni mkafanye wepesi na msifanye uzito kwa watu, mkawabebesha watu mambo wasiyoyaweza. Hapa pia pana fiqhi kubwa ya da'wa hapa. Lakini pia toeni bishara kwa watu. Kuna mambo mengi ya kheri ya kuwaita watu katika njia ya haki, watu watapenda, na msiwakimbize watu wakakimbia kuikimbia haki kwa sababu ya uslubu wako mbaya. Na nyinyi wenyewe kuweni wapole baina yenu wenyewe kwa wenyewe, afikianeni wala msikhtalifiane. Ishini kwa uzuri baina yenu nyinyi wafikishaji wa huo ujumbe, kwa sababu ile kutofautiana kwenu ni sababu ya kuvunja nguvu katika dawa. Kwa hiyo uslubu wa Qur'ani utakuta muaniduna katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni makufar na washirikina, ndio wapinzani, washirikina, Mayahudi, Manasara, wanafik. Lakini kila Uislamu ulivyotanuka kukawa kunapatikana watu wengine wasiokuwa hao, wengine wako ndani ya Uislamu, lakini njia wanaoita wanaita kule kule, ima kwa wenye unafiki au kwenye Uyahudi na Unasara, au wanaita kwenye ashirki. Na hawa nao watapewa kisti yao, fungu lao na nasibu yao kama walivyopewa wale. Kwa kila mmoja atapewa nafasi yake, na kusudia kama kuna ahlul bid'ah wal ahwa, nasibu zao nao zitakwenda vile vile, pamoja na kwamba wao wanadai la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nikisema hivi hatuwakufurishi, kwa sababu ziko bid'a za kuwatia watu kwenye ukafiri, na kuna bid'a ambazo hazimtoi mtu katika Uislamu, anabaki kuwa Muislamu, lakini lazima zipingwe na watu wake ni lazima wapingwe, na huo ndio uliokuwa mwenendo wa ahlul ilm. Kwa hiyo tuangalie utaratibu huu wa kufikisha dawa kwa upole. Na sisi tukiangalia jamii zetu kwa kiasi kikubwa sana, wengi kinachowasumbua ni kutokuwa na maarifa sahihi ya dini. Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza, jambo la upole, yani baada ya ikhlas ambayo nimetangulia kuitaja kama ndio nasaha ya ujumla, lakini upole katika da'wa ni jambo kubwa na ni jambo muhimu kwa adaiya kusifika nalo.